Dakika kama tatu hivi tuingie saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki, wakati kila wakati unapata taarifa kutoka hapa ndani ya Look Up, ikiwa ni Look Up taarifa mengi tu ambayo tumekuwa tukikuandalia katika siku nzima kuhakikisha umemakinika mengi ambayo yamekuwa kigonga vichwa vya habari tangu asubuhi. Lakini kwanza tupate vidokezo.
The entire complement of 50 chief administrative secretaries, which is to say all the second to the 51st interested parties, is unconstitutional.
Mahakama Kuu yatoa uamuzi kuwa uteuzi wa makatibu waandamizi haukufuata sheria na ni kinyume na katiba. Kamati ya Seneti kuhusu fedha yasema kaunti tatu pekee ndizo zimelipa madeni yake ya pensheni, huku waziri wa fedha Njuguna Ndung'u na msimamizi wa bajeti Margaret Nyakang'o wakihojiwa.
You will help in giving us some light and some guidance.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi hayahimiza makanisa kuisaidia serikali kuwatambua wahubiri potovu wanaoharibu jina zuri la dini ya Wakristo na kanisa. Na mtangazaji wetu ishara ni Josephine Oko nami ni Lame Kaungo. Tunaingia kwenye taarifa zenyewe ambapo ni pigo kwa Rais William Ruto baada ya Mahakama Kuu kutupilia mbali uteuzi wa makatibu waandamizi 50 waliokuwa wamekula kiapo mapema mwaka huu. Wakitoa uamuzi huo, majaji hao watatu wamedai kuwa uteuzi huo haukuzingatia sheria, hivyo basi ni kinyume na katiba. Ian Keitani anatuletea taarifa hiyo.
All the issues that we framed in the consolidated petition, we now make the following final orders. A, that the current Office of Chief Administrative Secretary, created by the first and fifth respondents and contained in the Kenya Gazette Special Issue number 12432, dated 12th of October 2022, and which announced the vacancies thereof, is unconstitutional. B, that whereas there was some reasonable public participation on the first complement of 23 chief administrative secretaries, there was no such participation regarding the additional complement of 27 office holders. C, that the entire complement of 50 chief administrative secretaries, which is to say all the second to the 51st interested parties, is unconstitutional. D, for the avoidance of doubt, the notification by the first respondent, dated the 16th of March 2023, appointing the second to 51st interested parties to the office of Chief Administrative Secretary is hereby quashed. E, that the prayer that Section 26, subsection 2 of the Salaries and Remuneration Commission Act and the Salaries and Remuneration Commission, Remuneration and Benefits of State and Public Officers Regulations 2013 be declared unconstitutional is disallowed. F, a declaration is hereby issued that the first respondent enjoys constitutional immunity from suit and was illegally joined into the proceedings. D, that the petition against the first interested party, Controller of Budget, is hereby dismissed. The last issue relates to costs. Costs ordinarily follow the event and are at discretion of the court. We find that the consolidated petition raised constitutional issues in the public interest. The order that commends itself to us is that each party shall bear its costs.
Na mkuu wa mawaziri ambaye ni Musalia Mudavadi ameyahimiza makanisa kuisaidia serikali kuwatambua wahubiri potovu wanaoharibu jina zuri la dini ya Wakristo na kanisa. Vile vile Mudavadi amewaonya Wakenya kuwa waangalifu kuhusu mhubiri potovu ama mahubiri potovu ya manabii na wahubiri wa uongo ambao watu wengi wametumbukia ndani. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Katibu mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi amehimiza kanisa kuwa katika mstari wa mbele kudumisha amani nchini na kuunga mkono mpango wa serikali wa kuwaunganisha Wakenya. Mudavadi alisema kuwa kanisa lina jukumu muhimu katika jamii na linafaa kuwa kielelezo cha jamii katika hali ya utulivu na ustawi katika nyanja zote za kimaisha.
It is invariably daring Quakers in Africa to take responsibility of ministering the Quaker foundations of peace, humility, and integrity. Peace, because Africa is grappling with myriad violent economic and political conflicts.
Akizungumza katika kongamano la dunia la kanisa ya Friends, Mudavadi aliwaonya Wakenya kuwa waangalifu kuhusu visa vinavyozuka vya manabii na wahubiri wa uongo ambao watu wengi wametumbukia ndani ya mahubiri potovu.
We are having fake prophets. They've caused havoc globally and more recent here in Kenya. People have lost lives. People have surrendered their hard-earned wealth to people who have not worked for anything.
Aidha, alitaka kanisa kuisaidia serikali kuwabaini wachungaji walaghai na kuwachukulia sheria kwani wanachafua jina zuri la kanisa. Mudavadi pia alitaka kanisa kuwa mfano wa kuiga na kuongeza kuwa uongozi katika sehemu nyingi za Afrika umekuwa na dhana potovu kujilimbikizia mali bila ya kufanya kazi kwa bidii.
I pick on integrity because it is mainly in Africa where integrity is a choice. This is when corruption is embedded as a virtue in governance rather than a plague to be vanquished.
Aidha, alitaka kanisa kuisaidia serikali kuwabaini wachungaji walaghai na kuwachukulia sheria kwani wanachafua jina zuri la kanisa. Mudavadi pia alitaka kanisa kuwa mfano wa kuiga na kuongeza kuwa uongozi katika sehemu nyingi za Afrika umekuwa na dhana potovu kujilimbikizia mali bila ya kufanya kazi kwa bidii. Aidha, Mudavadi ameonya kuwa iwapo kanisa halitazungumzia kuhusu masuala hayo, maovu mengi yatapelekea kuporomoka kwa maadili ya jamii. Wakati huo huo, Mudavadi alisema machafuko yanayoshuhudiwa hivi sasa katika baadhi ya maeneo ya bara la Afrika yanahitaji juhudi za pamoja, huku kanisa likiwa mstari wa mbele katika kutafuta suluhu la kudumu kutatua mizozo hiyo.
In Kenya, the Quaker fraternity was at the forefront of counseling and resettlement of displaced Kenyans following the post-election violence of 2007, 2008, and earlier skirmishes in the Mount Elgon area.
Stella Kilonzo, Look Up TV.
Naam, mahakama hii leo imetupilia mbali uteuzi wa makatibu waandamizi ikidai kuwa haukufuata sheria. Sheria inasema kuwa nafasi 23 zimetengewa makatibu waandamizi, hivyo basi kutolewa kwa makatibu 50 kulikiuka sheria na kwenda kinyume cha katiba. Brian Amwaya anaangazia ukiukaji wa katiba na serikali ya William Ruto na Uhuru Kenyatta katika uteuzi wa makatibu waandamizi. Hii hapa taarifa aliyotuandalia.
I, Nicholas Ngabia Rioba, being appointed a Chief Administrative Secretary in the Government of Kenya.
Nafasi za makatibu waandamizi zimekuwa zikiibua mjadala nchini tangu utawala wa Rais Uhuru Kenyatta, swala ambalo lilipingwa na mahakama na kutajwa kama ukiukaji sheria. Lakini serikali ya Rais William Ruto ilijiingiza kwenye mtego huo huo walipoteua makatibu waandamizi 50. Kesi hiyo iliwasilishwa na chama cha wanasheria nchini mwaka jana ilisema kuwa uteuliwaji wa makatibu waandamizi ni kinyume na sheria. Mahakama ilifafanua hatua hizo kuwa kinyume cha katiba na hivyo kuweka wazi nafasi za katibu waandamizi kuwa kinyume na sheria.
I, Millicent Nyaboke Omanga, being appointed a Chief Administrative Secretary in the Government of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya and that I will.
Tume ya Huduma za Umma iliwatangazia nafasi 23 za makatibu waandamizi na kuthibitisha idadi hiyo katika kiapo rasmi mbele ya Mahakama Kuu. Lakini serikali ilikiuka hayo na kuwateua watu zaidi ya mara mbili ya idadi hiyo, wakijipata katika mapambano ya kisheria wakati uteuzi huo ulizua mjadala mkali katika maeneo ya kisiasa na kijamii, wakilaumu serikali kwa kukiuka ahadi zake kwa wananchi.
Kila katibu mwandamizi wa baraza la mawaziri anatakiwa kupokea mshahara wa kila mwezi wa 780,000, ruzuku ya gari ya milioni 10, mkopo wa nyumba wa shilingi milioni 35 na bima ya afya ya shilingi milioni 10. Pia watapata muda wa maongezi ya simu ya shilingi 20,000 kwa mwezi, ruzuku ya likizo ya mwaka ya shilingi 50,000. Na baada ya kumaliza muhula wao, kila katibu msaidizi wa baraza la mawaziri atastahiki kiwango cha malipo ya kustaafu cha asilimia 31 ya mshahara wa kila mwaka uliopaswa kuwa na haki ya pensheni kwa kipindi chao. Hatua ya kuwa na makatibu waandamizi 50 iliongeza baraza la mawaziri na ingeongeza sana mzigo wa mishahara kufikia shilingi bilioni 13.2 katika muhula wa kwanza wa utawala wa Kenya Kwanza. Katiba ya mwaka 2010 inaruhusu wizara kuanzia 14 hadi 22, sheria hiyo ikitupilia mbali nafasi za waziri wasaidizi. Lakini mwaka 2018 Rais Uhuru Kenyatta aliteua makatibu waandamizi 23. Makatibu waandamizi wanapaswa kufanya majukumu yafuatayo: kujibu masuala au maswali yanayohusiana na wizara inayohusisha na ofisi hiyo, kutoa mawasiliano na bunge la kitaifa na seneti, kutoa mawasiliano na serikali za kaunti kuhusu masuala ya mamlaka ya pamoja, kutoa uratibu kati ya idara na sekta za serikali, kuwakilisha katibu wa baraza la mawaziri katika mikutano yoyote kama ilivyoelekezwa na katibu wa baraza la mawaziri, kutekeleza majukumu na wajibu wengine wowote maalum ulioagizwa na katibu wa baraza la mawaziri kwa ajili ya maslahi ya wizara. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.
I, Edwin Sudi Wandabusi.
Na serikali imeweka kipaumbele sera na bajeti ya kilimo ili kuhakikisha usalama wa chakula na kujenga uwezo wa kukabiliana na majanga ya mabadiliko ya tabia nchi. Mashirika mbalimbali ya kiserikali kwa ushirikiano na washirika kutoka serikali za kaunti wamezindua programu ili kuwawezesha wakulima kufanya kilimo endelevu nchini ili kuboresha mazao, kukuza uchumi na kusaidia katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Akizungumza katika kaunti ya Nakuru, Kello Harsama ambaye ni katibu mkuu wa kilimo na mifugo kaunti hiyo, alibainisha kuwa kilimo kinakabiliwa na mabadiliko ya hali ya anga hasa humu nchini, ambako wakulima wanakumbwa na mzigo mkubwa wa mifumo ya mvua isiyo ya kawaida, ya kutosha na isiyotabirika. Aidha, aliongezea kuwa hali ya anga haitishii tu usalama wa chakula, lakini pia upotevu wa viumbe hai kwenye rutuba ya ardhi na ukosefu wa usalama na lishe.
Mara nyingi sisi kama wakulima tunashughulikia tu mmea pande ya juu, lakini sisi kama COPAD tunasema tunaangalia mmea pande ya juu na pia pande ya chini kwenye mizizi. Yeah? So we like to have a holistic approach to how we interact with our plants, whether it's crop protection, protecting from pests and diseases, or the uptake of nutrients and the health of the roots. Inasemekana by 2030 the whole world tutakuwa 9 billion people. And we have to ask ourselves, how will we feed 9 billion people in the next 7 years? Tutalisha watu bilioni 9 vipi? And for me, my personal opinion, it's about increasing productivity. Lazima tuongeze mazao kwa sehemu ambayo tunalima. Mashamba hayawezi kuwa kubwa, lakini tunaweza fanya kilimo kwa njia ya werevu, tuongeze mazao on the same piece of land.
Kello alidokeza kuwa idara ya kilimo inayozingatia hali ya hewa CSA ndiyo suluhu ya mabadiliko ya tabia nchi na kuongezea kuwa inajihusisha na hatua zinazolenga kuboresha hali ya hewa, kuimarisha mafanikio ya usalama wa chakula kwa lengo la maendeleo ya kitaifa. Alisema kuzorota kwa rutuba ya udongo katika kaunti zote 47 inatokana na matumizi ya mara kwa mara ya mbolea isiyo sahihi.
To adjust to these climate changes, we have a lot of soil tillage factors. Soil erosion of the topsoil. We have got salinity increase, lot of dryness increasing it. All we call abiotic factors. Therefore, the soil deterioration factor has to be arrested And soil health factors have to be increased. It's not like taking medicine, therapeutic activity. Similarly, if soil health is improved, automatically plant health gets improved. Next. Nitrogen, all of you are aware, is a very important element. Phosphorus, very important element. Potassium, very important element.
Namna kwa taarifa hiyo ya usalama wa chakula, tunachukua mapumziko yetu ya kwanza. Tunarudi na taarifa zaidi, usiende mbali.
KM Lookup Media, the holding company for Muthingi and Look Up TV, proudly presents the Mount Kenya Region Roadshow. It's time to mark your calendars because
from the 4th to the 8th of July,
we are bringing the excitement to Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Embu, Meru, Laikipia, Nyeri, Nyandarua, and Nakuru counties. Are you ready to be a part of an electrifying TV roadshow? Join us as we embark on a thrilling journey through the magnificent Mount Kenya region. Look Up TV and Muthingi TV are hitting the road. We are coming straight to your towns. But that's not all. We are not just bringing you TV. We are bringing you an unforgettable experience. Enjoy your favorite comedians like Njoro wa Ukulima ni Mali, Marafiki, among others, live performances, and get a chance to meet your favorite TV personalities right in your own town. To our sponsors and partners, book your slot for the greatest brand experience and conversions. To book this fast-moving opportunity, call 0110 430 158 or email sales@lookuptv.co.ke. Get ready to be swept off your feet as we bring the magic of television to your doorstep. Let the TV adventure begin.
The future is hands-on, and Sensei College is at the front line of technical institutes in Kenya, offering practical and skill-based courses accredited by all concerned bodies, TVETA, NTSA and NITA. Sensei College offers driving and plant operator, cosmetology, fashion and design, mechanics, hydroponics and irrigation, installation, building construction, hospitality, photography and video production, electrical and electronics repairs, and ICT courses. Get free plant operator training when you enroll for plant mechanics, free driving when you enroll for motor vehicle mechanics, and free riding when you enroll for motorcycle mechanics. The requirement is an ID only with intakes every first week of the month. We have two campuses in Nakuru and Nairobi. We provide meals and accommodation. Sensei College. My skills, my future.
Naam, tunaingia tena katika awamu ya pili ya taarifa ikiwa ni Look Up Taarifa, wakati ambapo tunaendelea kukupasha taarifa kutoka kaunti mbalimbali na hata kote nchini na kote ulimwenguni kuhakikisha kwamba umeweza kumakinika. Tunaingia kwenye awamu hiyo ya pili. Wakazi wa kaunti ya Kilifi wamehimizwa kuunda vyama vya ushirika ili kunufaika na shilingi bilioni 1 za mkopo za kaunti ya hazina ya Wezesha. Hazina hiyo ilizinduliwa hivi karibuni na gavana wa kaunti hiyo ili kuwezesha wakazi kujiendeleza kimaisha. Tupate taarifa hiyo.
Hazina hiyo ambayo ilizinduliwa hivi majuzi na gavana wa kaunti hiyo Gideon Maitha Mung'aro inalenga kuwawezesha wakazi kupata fedha ili kutekeleza mipango yao ya biashara na kujiendeleza kimaisha.
Tunainuana kwa kupeana mikopo midogo midogo na hata mikubwa mikubwa kwa wazazi wanaosomesha watoto wao primary, secondary na hata university. Kwa upande mwingine tunatoa mikopo ya mijengo na nini nini kupatia wazazi Waweze kujimudu wakati huu wako kwenye kazi ya Turtle Bay.
Wakati huo huo, kaunti hiyo inatayarisha mswada ambao utadhibiti jinsi vyama vya ushirika vinafanya kazi ili kurahisisha sekta hiyo na kuwaepusha wanachama dhidi ya ulaghai.
Kama county government tumesema tutengeneze sheria ambazo zita regulate cooperatives hapa county. Kwa hivyo hiyo sheria inaeleza vile cooperatives zinafanya mambo yao ya kila siku, yani day to day cooperatives vile na governance ama uendeshaji kazi. Zinaeleza vile cooperatives zitafanya uchaguzi, zinaeleza vile cooperatives watachagua board zao na utaratibu wa kuchagua hizo board na mambo mengi ambayo tumeyaorodhesha katika hiyo sheria ili kwamba tufanye kazi kwa mfumo ambao unaeleweka na tuwe tunaratibishwa na sheria, sio kila county, sio kila cooperative kufanya mambo yake.
Mwanachama wa kamati ya vyama vya ushirika kaunti ya Kilifi, sekta ya biashara na utalii, Raymond Ngala, alisema kuwa azna ya Wezesha ilikuwa ni mpango wa ununuzi wa ndani ambao utawezesha wakazi kufanya zabuni ya serikali ya kaunti.
Nafikiri kamati ya Seneti.
Na LPO financing ama invoice financing nafikiri ni utaratibu mzuri ambao gavana na deputy wame approve, kwa sababu watu wengi wanapata kazi, hasa vijana na akina mama, lakini wanakosa pesa ya kuwezesha kufanya hizo kazi. Kwa hivyo nafikiri Wezesha Fund itasaidia pakubwa.
Aidha, John Zero ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya vyama vya ushirika vya maendeleo kaunti ya Kilifi inayoleta pamoja vyama 350 vya ushirika alisema kuwa wakazi hawajajiunga na SACCO na kwamba afisi yake itaanza kampeni za uhamasishaji ili kuwaelimisha wakazi kuhusu umuhimu wa kujiunga na SACCO.
And to educate all the other citizens of Kilifi to join, each of them to join a cooperative. Tukitaka kutoa masikini, we have to join the SACCOs.
Stella Kilonzo, Look Up TV.
Naam, Waziri wa Fedha Njuguna Ndung'u hii leo amefika mbele ya kamati ya uwekezaji na fedha ya Bunge ya Kitaifa katika kujibu maswali kuhusiana na hali ya utoaji wa pensheni katika kaunti. Tupate taarifa hiyo.
Embu, Kilifi, Kirinyaga, Kisii, Kisumu, Vihiga, Kwale, Laikipia, Trans Nzoia, Machakos, Wajir, Mandera, Marsabit, Meru, Migori, Mombasa, Murang'a, Nairobi, Nakuru, Nandi, Narok, Nyandarua, Samburu, and Siaya. In the case of LAP Fund, Mr. Chairman, all counties have outstanding contributions and accrued interest of various amounts, as these are detailed in Annex 1. Let me refer to the request for a comprehensive analysis of the outstanding pension liabilities to the county pension fund schemes, that is the County Pension Fund, LAP Trust, and LAP Fund by county entities. First, let me state that the outstanding pension liabilities debt owed to LAP Trust Defined Benefits Scheme as of 31st May 2023 was Kenya shillings 33.016 billion. In the case of LAPFUND, unremitted contributions as of 31st March 2023 stood at Kenya shillings 47 billion for county governments and Kenya shillings 7 billion from the defunct local authorities, totaling Kenya shillings 54 billion, comprising of the following. Principal debt is about Kenya shillings 6 billion and accrued interest about 48 billion. Consultation with the Retirement Benefits Authority as per the provisions of the Section 53B of the Retirement Benefits Act number 3 of 1997, the Treasury would like to consider a policy that allows the trustees to refer the matter to the Kenya Revenue Authority, KRA, and it will act as a debt collector to recover the outstanding debt, with the possibility of being appointed a collecting agent for future contributions. The second one, Mr. Chairman, the National Treasury may consider deducting the funds at source, that is, deducting from the county budget allocations. But we start guided by this committee, Mr. Chairman. Those are the two possibilities that we see.
And I'm sure we can benefit with diverse possibilities from the members of this committee so that we can actually come up with an optimal solution to this perennial problem.
Naam, gavana wa Kakamega Fernandes Barasa amesisitiza umuhimu wa vyama vya ushirika katika, akisema kwamba serikali yake imetenga shilingi bilioni 2 mwaka wa kifedha wa mwaka 2023/24. Hizi na taarifa zingine kwenye mseto wa kaunti.
Gavana huyo wa Kakamega amesisitiza umuhimu wa vyama vya ushirika akisema kuwa serikali yake ilitenga shilingi bilioni 20 mwaka wa kifedha wa 2022 hadi 2023. Aidha, amesema amejitolea kwa hali na mali kusaidia vyama vya ushirika katika kaunti ya Kakamega ili kufanikisha nguzo yake ya uzalishaji wa mali na uimarishaji wa miundo misingi katika kaunti ya Kakamega.
In total, we have actually received 399.5 billion Kenya shillings to be distributed, which was of course sent to all the counties, the 47 counties, and that includes 29.5 billion for the last financial year. So I want to singularly appreciate the commitment of the President, Dr. William Ruto.
Kwingineko, muungano wa makanisa humu nchini umeendelea kupinga mapendekezo ya kufanya marekebisho sheria inayodhibiti kuabudu na serikali kusimamia shughuli za kidini. Badala yake, wametaka shughuli hiyo iachiwe kanisa na taasisi zake. Taasisi mbalimbali ziliwakilisha maoni yao mbele ya jopo ya kazi ikipendekeza jukumu la ukusanyaji maoni kuhusu mapendekezo hayo yaachiwe kanisa.
Hili ni jopo ambalo kila mmoja tumeweza kujua iliyoundwa na rais wetu mpendwa kwa ajili ya kuangalia mambo ambayo yanahusu dini. Na kwa sababu inahusu dini, sisi ni kuchukua maoni kama inavyohitajika kisheria, kinachoitwa public participation. Kweli tunajua kwamba katika sheria ya Kenya tuna uhuru wa kuabudu, lakini tumeanza kuangalia kwa mambo ambayo yanatendeka hapa na pale katika taifa letu, ni kama kitengo hiki cha dini kimeanza kupoteza mwelekeo, na tunahitaji mtu akutuambia kama tumepoteza mwelekeo.
Kanisa la Kianglikana sasa limetoa wito kwa mashirika ya serikali katika sekta za uchunguzi kuondoa magari yasiyofaa vigezo kwa sheria za barabara ili kupunguza idadi za ajali nchini. Maaskofu hao pia wameitaka serikali ipambane na ufisadi barabarani ili kuhakikisha usalama wa Wakenya. Wito huo ulitolewa kwa maafisa wa polisi wa trafiki kutekeleza uadilifu na kukoma kudai hongo kutoka kwa madereva ili kukwepa sheria za barabarani.
Ni vyema madereva waweze kuwa makini barabarani na askari wetu wa traffic, jamani, muweze kuwa makini zaidi na muweze kumakinika katika utendaji kazi wenu. Tupunguze yale mambo ya kuweza kuruhusu magari ambayo hayafai kuwa barabarani kwa sababu ya kupewa mlungula na vitu vidogo vidogo.
Achi Matumona, Look Up TV.
Naam, zoezi la kuteua kikosi cha wanabondia watakaowakilisha taifa katika mashindano ya Olimpiki mwaka ujao limepamba moto. Aidha, washikadau wa mchezo wa ndondi nchini wameeleza imani ama wameonyesha imani ya mchezo huo kurejea katika hali yake ya zamani. Felix Solana anatuletea mengi tu katika mseto wa spoti.
Zoezi la uteuzi wa kikosi cha mchezo wa dondi kitakachoshiriki katika michezo za Olimpiki mwaka ujao unaendelea kupamba moto huku wanabondia mbalimbali wakishiriki zoezi hilo. Baadhi ya wanadondi wameeleza changamoto mbalimbali wanazopitia katika uchezaji wa mchezo huo.
Kwa fight tough, so na look towards more other build up towards the qualifier. So tuna look up to good preparation ndio tuweze kuqualify. Boxing ni mchezo ngumu na inataka mtu ajitolee. So unapata wengine majukumu pia inafanya wawachie katikati. So naweza sema so far naweza sema tumekuwa na support. So ni wasichana, wakina dada wenyewe wajitokeze zaidi na wajitume juu unajua hii mchezo si rahisi.
Aidha, washikadau wa mchezo huo wameeleza jinsi mchezo huo utakavyofufuliwa nchini kurejesha hadhi ya ndondi nchini.
After football, boxing is the next one of the most popular sports at the grassroots level and does not require a lot of sort of infrastructure, development of infrastructure for it to happen at the grassroots. So I think it's one of the most underrated sports in Kenya. It has a lot of potential. As you remember, back in the 80s, Kenya used to be a boxing superpower. We were actually one, I think, in the top 5 in the world in terms of boxing prowess. Unfortunately, over time, we've lost our status on the global stage. And I think we can reclaim that if we went back to the grassroots, if we invested a little bit in the sport. We used to have social halls in every neighborhood, community social halls. If we brought back those social halls or reclaimed those social halls, I think we will be able to interest a lot of our young people to participate in the sports.
Kwingineko, mshindi mara mbili wa mashindano ya Wimbledon kwa vijana chipukizi Angela Okutoyi anatarajiwa kuandikisha matokeo mazuri katika mashindano ya kimataifa ya tenisi ya kinadada. Mashindano hayo yameratibiwa kusakatwa nchini Tunisia kuanzia tarehe 10 mwezi huu. Baadhi ya wachezaji wa tenisi wanaotarajiwa kumenyana na Okutoyi ni pamoja na Vilet na Alexandra Lodoche. Hatimaye timu ya Newcastle United imemsajili mchezaji wa taifa la Italia Sandro Tonali kima cha euro milioni 55. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23 amekuwa akiitumikia timu ya AC Milan nchini Italia. Sandro aidha ametia sahihi mkataba wa miaka 5 kuitumikia Newcastle United. Felix Solana, Look Up TV.
Naam, kufikia hapo sasa tumefika tamati mwa taarifa zetu. Saa 3 kamili kuna taarifa zaidi. Mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na hata kwenye YouTube ni wazi kwako kwa ajili ya kutuma ujumbe ili kuboresha mawasiliano.